Na najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa.
Kitu kingine sasa, umefanana naye sana ndevu, na ndio kitu ambacho nakipenda sana kwa mume wangu.
Wewe. Shemeji, hapo umecheza offside 3.
Mdogo wangu, amsha akili yako ilipolala. Unafikiria nini wewe? Kwa hiyo wani wanaume wengine wote zidi Chandim?
Nikwambie kitu dada, mimi sio kama wewe. Ndani ya miezi 6 una wanaume zaidi ya 12. Hapana, mimi niko tofauti na wewe. Haya, mwanaume wangu gani unamfahamu zaidi ya hawa wawili tu? Selemani wa shule ya msingi na huyu Chandim wa sasa hivi. Toka nimeachana na Selemani wa shule ya msingi, nimekaa miaka 5 nimekuja kukutana na Chandim. Wewe ndani ya miezi 6 ushajaza wanaume 12 ndani. Mimi sio kama wewe dada yangu. Mimi niko tofauti sana. Uwaga nikiingia katika mapenzi naingia in love. Iko hivyo Malaika. Na kingine ninachotaka kukuomba dada yangu, mimi nitamaliza taratibu zote za ndoa, lakini swala la sare na kuachia wewe. Mbona kama unaguna? Uko tayari kusambaza sare ya mdogo wako? Au upo tayari kusambaza sare ya mdogo wako Malaika? Peleka kwa mashoga zako sare, waambie mdogo wangu anaolewa. Mimi nataka siku hiyo nikuone kama dada umesimamia upande wako. Malaika dada yangu, nijibu basi. Uko tayari kusambaza sare zangu?
Niko tayari.
Hey, hapo ndo ninapokupendea dada yangu. Sasa nikwambie, nenda mpelekee taarifa Mwajuma aliyoniambia kwamba siolewi, mwambie ngoma iko uwanjani, aje kuicheza muda wowote.
Sawa, lakini wewe huwezi kutimiza taratibu za ndoa bila shangazi Salha wala ba mdogo Samofi pamoja na anti yetu. Si umenielewa? Nakupenda.
Nakupenda pia.
Imenibidi tu nikubali. Nifanyeje wakati mdogo wangu ndo kasha kufa kaoza?
Haya mambo yanayoendelea ni mke wako ndiye anayesababisha, lakini mimi siko huko na mimi sina hisia yoyote na mke wako. Kama kuna yanayoendelea, naomba unisamehe kaka. Naomba unisamehe sana kaka yangu, kwa sababu kwenye maisha yangu kwa sasa wewe ndiye msaada wangu kaka. Naomba ulikumbuke hilo. Na hata mimi nimeletwa hapa na mjomba ni kwa sababu tu uweze kunitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine kwenye maisha yangu kaka. Naomba unisamehe sana.
Sikia bwana. Mimi nimekusamehe. Mimi wala sina tabu na wewe. Na ukweli na ujua. Unajua mwanamke anapokuwa mjamzito anakuwa na vichangamoto vingi ambavyo kama una moyo mdogo vinaweza kukupelekea ukaachana na mkeo kipindi cha ujauzito. Ni ujinga tu, ni changamoto za ujauzito. Hivyo unajua sababu zote wewe ni za kusababishiwa. Lakini pili, ili kuepukana na hayo yote, mimi naomba mimi na wewe tumalizane kiamani. Wewe ukaendelee na maisha yako, utoke hapa nyumbani kwangu. Ndio maana mwanzo nilikataa, nilikuwa sitaki wewe uweze kuja kuishi na mimi hapa. Isipokuwa mke wangu alileta sababu toka siku ya kwanza ya kikao tuna discuss kwamba wewe huja kuishi hapa nyumbani. Mke wangu alionyesha hali ya matamanio.
Mjomba, mjomba, leo ni siku nyingine, ni siku ambayo ya furaha kwa upande wetu, na wewe unajua mjomba wako mimi kuwa nakupenda sana, umenielewa eh? Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi ambavyo vipo vya kukuelekeza, kwa sababu mimi ndo mkubwa wako na wewe ni mdogo. Na jambo kubwa ambalo nimekuitia hapa ili tuweze kuzungumza vizuri mimi na wewe ni kuhusu yule mchumba wako. Yule mchumba wako yule anakupenda sana, na alichonambia, na nimekuja kwamba kugundua kuwa ana upendo wa dhati na wewe. Kwa hiyo basi anachokihitaji, anataka mfunge Ndoa, yani mfunge ndoa, muwe mke na mume. Hey, yani hapa mnafunga ndoa. Mkifunga ndoa mnaishi kwa pamoja. Lakini hiki kitu mjomba usikichukulie ni kitu rahisi, kwa sababu mimi nataka nikutengeneze wewe uwe mwanaume, sio mtoto wa kiume. Kuishi na mwanamke sio kazi ndogo. Kuishi na mwanamke sio kazi ndogo. Inabidi upambane, ufanye kazi, ulete hela nyumbani, ulete hela nyumbani. Kuna kukosa, kuna kupata, kuna kuumwa unalala hivi, kuna kuwa hali ya kawaida. Kwa hiyo hivyo vyote inabidi upambane navyo. Umenielewa? Kwa hiyo basi, jambo ambalo lipo sasa hivi, mimi nisharidhia kutoka moyoni mwangu, wewe na yule mchumba wako mfunge nini? Ndoa. Umeona eh?
Kwa hiyo Kiamani, uniambie huko kwenu Morogoro ulikuwa ukifanya biashara gani?
Huo mwazi.
Kuwa mwazi ili niweze kukusaidia.
Hivi mjomba,
Jibu ulichoulizwa bwana mtu ushafikia katika yangu ya maokoto hapo tena.
mimi nilikuwa nimbeba mizigo tu kwa kule Mgeta Lolo pale.
Mgeta Lolo, ulikuwa unabeba kutumia kifaa chochote ama unabeba kutumia mwili wako, nguvu zako?
Kwa kutumia nguvu zangu. Ngoma inawekwa hapa, nasongesha.
Sawa. Sasa basi, mimi nitakununulia guta la matairi matatu ambalo linatumia moto ili niweze kukurahisishia shabiki yangu uweze kufanya shughuli zako. Lakini la pili, hapa kuna kitu sisi tunajichanganya. Haimaanishi ukifanana na msanii na wewe unakuwa na kipaji cha usanii. Kufanana na msanii ni mambo mengine mbali na usanii ni mambo mengine mbali. Lakini jamii yetu ya Tanzania, mtu anapofanana na msanii analazimisha na yeye kuwa msanii. Hiyo sio sawa. Kumbe unaweza ukawa balozi mzuri wa yule msanii. Umefanana naye, ukamtafuta, mkatengeneza relationship, alafu baada ya hapo ukamwambia changamoto zako yule msanii, kwa sababu mwenzako amejaliwa riziki, kuna uwezekano riziki zako ni ndogo kuliko yeye, akakusapoti, akakupa mtaji, ukawa ni pacha wake, mkafurahi, mka have fun. Lakini sasa hivi kumekuwa na changamoto, sio huyu tu. Mimi naona huko TikTok kuna mkojani mmoja akajivalisha ushanga, watu wananitumia anacheza kijiti ile.
Ha.
Kijiti, oh, kijiti kabisa, nimemind.
Aya.
Lakini kwa sababu sina haki yoyote ya kumshtaki, acha wanichezee. Mtu sasa hivi akiwa na madevu ya pembeni na mwanya ni mkojani, anatoka anavaa msuri, anaenda mitaani, anafanya vitu vya ovyo. Lakini hili ni kosa, kufanana na msanii sio kwamba na wewe una kipaji cha usanii. Sijui umeshanielewa bwana. Kuna watu wamefanana na marais, ina maana na wao ni marais? Jibu liko wazi. Sasa kama umefanana na msanii, bakia kuwa familia, bakia kuwa pacha wake, mtafute katika mambo mazuri, usimtafute katika mambo mabaya. Wasanii wenyewe tuna mind.
Ya.
Sasa huyu iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani. Nitatoa hiyo pesa ya kwenda kununuliwa hilo guta, akaendelee na shughuli zake za ujasiriamali, aweze kujikwamua katika umaskini. Alafu baada ya miezi 6 nitakwenda kuangalia amefikia wapi katika mtaji ambao nimemwezesha. Sijui umenielewa bwana Kijiko? Sitaki awe adui yangu, nataka awe rafiki yangu. Na cha pili na cha mwisho na cha tatu, kamtafute yule bubu, kamlete aje kuendelea na kazi ya huyu bwana. Wa hadha, salamu alaikum.
Nashukuru sana bwana.
We ni pacha bwana, wala haina haja kugombana gombana. We pacha wangu kabisa, usilie sasa. Na we ni we sio pacha we ni kijiko.
Hamna shida.
Njoo chukue kibegi chake cha nguo.
Haya, hamna tabu. Usiingie ndani umeambiwa. Subiri hapo hapo.
Sasa mjomba, mimi ninachokiomba kwako, naomba umpende sana yule mchumba wako. Unampenda sana eh? Fresh. Kama sasa unampenda sana, na endapo utakuja kumchezea chezea mara mshakuwa kwenye ndoa, unarukaruka huko na wanawake wengine, sio vipi vipi. Utake mpende huyo mmoja, mpende mmoja tu. Haya, mimi sina lingine la kuzungumza zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, mfunge ndoa njema, muishi pamoja, mpate watoto.
Fresh eh? Oh. Hapo sasa, hapo mjomba umenipoteza eh? Watoto eh? Ah, kwa hiyo wewe unataka mtoto wa kiume, upate mtoto wa kiume. Na umwite jina langu. Na wewe tatizo lako mjomba, wewe unajua jina nani, neno moja tu la fresh. Sasa angalia watoto wako usije ukaita fresh.